Mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu kwa wakati huu ambapo tunazungumza michezo masaa 24 na huku tukikujuza kile ambacho kinakuwa kinaendelea katika ukanda wa soka hapa nchini Tanzania. Bana, kama unavyojua kwamba michuano ya Champions League Sorry That ambayo ilikuwa ndio wimbo ambao unatuhamasisha Watanzania tuweze kuzisapoti timu zetu Simba na Yanga kwenye michuano hii ya Champions League. Jemedari Saidi ameweza kuandika kwa uchungu sana kuweza kuandika kile ambacho kimetokea pale South Africa, goli ambalo wamenyimwa Young African ambao yeye anakuambia Yanga imetolewa kwa dhuluma ya VAR. Punda afe mzigo wa bwana ufike, ndivyo unaweza kusema matokeo haya ya haramu ambayo Mamelodi wameyapata. Yes, wameshinda kwa penalty, lakini hawakupaswa hata kufika huko. Aziz Ki alishawa nyonga na kamba ya mnazi. Yanga wanapaswa kulalamika haya maamuzi kafu, hata kama hayatabadilisha chochote, lakini rekodi ikae sawa na ikibainika walau waamuzi watahukumiwa. Unakataaje bao la namna hiyo? Mduara wote the whole circumference umevuka mstari, why sio goli? Jobu well done, gongowazi sio nachowadai wanangu. Good team spirit, matured technique awareness, perfect teamwork, fantastic communication, etc etc. Mlistahili kuendelea na mashindano, waamuzi wamewadhulumu. There is always next time. Heads up boys, Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Na hiki ndicho kinachokamilika kilichoandikwa na Jemedari Saidi, huku akiwa ataki kafu moja kwa moja kwamba wanapaswa kulifanyia kazi hili jambo na sio kulipuuza. Kafu wafanye nini? Ni kwenda kufuatilia katika VAR ambaye nani mpira ulionekana umeingia direct kwenye goli. Tuandikie kwenye upande wa comment nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusu andiko hili la Jemedari Saidi akiwalalamikia kafu na hususani rais wa kafu ambaye ndiye mmiliki wa Mamelodi Sundowns. Tuandikie upande wa comment mtu wangu. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Tujuze tukujuze kile kinachoendelea masaa 24 hapa Mashwishwi TV, the brand of Africa.